Nyie makwini.
Abe.
Abe.
Makwini.
Abe mkulu.
Abe mkulu.
Leo nimechafukwa, ninanongwa, siko sawa kabisa. Na leo kwa bahati mbaya ndio siku ya kuwachapa kube. Ah, kudadeki na wanyongea kwenye kishundu.
Wapolo, Wapolo.
Wauni.
Wapolo, Wapolo.
Wahuni. Wahuni.
Ah, sisi hatuogopi, tushajipanga kuchapwa kube. Oi. Tuko tayari mjomba Bungubungu.
Mpo tayari au vipi?
Tuko tayari wapi mjomba? Mimi hapa kinyesi kinagonga gonga kwenye boksa. Nishadondoshwa kitope.
Umefanyaje we Kitundu?
Nimechafua hali ya hewa.
Yaani hapo bado hujachapwa kube. Je, nikikuchapa kube si utajamba cheche? Ushaanza kuligalambua shuzi mbwi mbwambwambwa mapema yote. Na uvipi kuhusu wewe bwana mdogo?
Wate manyashi wakweja.
Ndio unamaanisha nini hivyo?
Namaanisha nimetoa haja ndogo, sipo sawa kabisa.
We askari, lete kube hilo chapo.
Sasa chifu, kwani hakuna namna nyingine ya kutupa adhabu ya kifo hadi utuchape kube?
Na sio kube tu, usiishie kwenye kube. Mshawahi kuona mtu ananyongewa kwenye kishundu?
Hatujawahi kuona mjomba.
Hatujawahi kuona.
Hamjawahi? Basi leo mabwana nawanyongea kwenye kishundu.
Rest in peace Kipalangoto, ndevu mbili, Black America, jicho nyanya, Shemtoi, mzigo wa nafsi yangu utaubeba wewe, maana wewe ndio chanzo cha mimi kupata hili gharika.
Oi, kwa namna gani Kitundu?
Wewe si ndio umenishauri mimi nibaki kwenye mazingira magumu kama haya ya hatari.
Si ungekataa pila we.
Myself I wonder how comes to trust you small people vimbavu to stay around. How? Myself I wonder these things. How?
But Blaza Kitundu, I think we are not important people in this land. Let die because wanasemaga hivi wahenga kwamba ukifa kwenye ardhi hii ya Mwanamboka unaenda kuzaliwa Ulaya. Si bora tufe tu mjomba, au vipi?
Kumbe tunaenda Ulaya, acha tufe tu mjomba.
Shwadakta, tupo tayari kufa. Bungubungu, we are ready to die.
Ndio mnavyojidanganya hivyo kwamba eti ukifa hapa leo unaenda
Tunazaliwa Ulaya.
Unaenda kuzaliwa Ulaya huko kwenye gari.
mzaliwe Ulaya kwa sura gani? Hebu tulizeni vikombe hivyo. Sasa kwa taarifa yenu niwaambie tu, mnajidanganya, mnajipa moyo. Mkifa ndo jalajalalu tena, hakuna kurudi tena ulimwenguni wala hamtozaliwa Ulaya.
Wewe unasema hivyo kama nani pia wewe?
Wewe kama nani mjomba?
Mimi kama chifu wa kasiri hii ya Hamdala Kiuno.
Chifu Fatuma we.
Wewe Fatuma tu kwetu.
Mimi sio Fatuma Mapila. We askari, hilo kube liko wapi?
Yes, chifu.
Mbona unachelewesha?
Wewe lete kube chapu.
Huyu askari naye kumbe bwabwa eh. Sasa mbona anachelewesha kuleta kube? We askari, lete kube wewe, sisi tuna hamu ya kwenda Ulaya, unatuchelewesha.
Nani unaniita? Kube haliji au kuna shido?
Au kuna shido, tuambie. Lete kube faster mjomba. Sisi we want to go Europe now. We want to live in Europe. Tumeichoka ardhi ya Mwanamboka.
Tumechoka kula njegere.
Sio njegere tu, tumeuchoka ugali wa muogo na kishamvu.
Madogo wanaonyesha utawala kabisa, ugwambwalu wako tayari kufilimbwa ulembe. Nimegaili.
Kivipi Fatuma?
Umegaili kivipi Fatuma?
Mimi sio Fatuma nyie.
Bungubungu, you have to be serious. Tulishakubaliana kabisa kwamba leo ndio siku ya kutuchapa kube. Sasa kwa nini unaanza kuahirisha vitu? Tuchape kube. Sisi tunataka tuondoke twende Ulaya. We have a long journey. Juno sijui.
Bila shaka ni Juno. We have a long Juno bro. So do hurry up, do hurry up mama.
Mimi sio mama ujue.
We mama tu. Fanya haraka bwana, sisi tunataka tusepe. Kama umeshindwa kutuchapa kube, tugee kube tujichape wenyewe. Bora tujinyongotole tu wenyewe Shemtoi. Ama vipi mjomba?
Ama shega.
Ama vipi mjomba?
Ama shega.
Ama vipi mjomba?
Ama shega.
Bungu bungu tugee kube.
Labda sio mimi Bungubungu. Bungubungu siwezi kuwapatia kube wala kuwapa adhabu ya kifo. Mnajabwanga sana madogo, mnantia hasira. Sasa hamuwawi, mtabaki hapa selo kama misukule ya Hamdala Kiuno. Ulaya kwa nyokwe, hakuna kwenda Ulaya hapa.
Ashega, sisi nguna tu.
Zingatia nguna.
Sisi nguna tu popote kambi.
Mapila nyie, mshawahi kusikia wapi misukule inakula nguna?
Nyie nawalisha pumba.
Hata pumba unyama tu mjomba, tunapita nayo. Au vipi Shemtoi?
Shega tu unyama.
Zingatia mayonnaise na kachumbari kidogo.
Fanya hivyo mwanangu, utakuwa umetisha shana Fatuma.
Mimi sio Fatuma ujue.
We Fatuma tu kwetu.
Napita ndani nakuja.
Unafata nini? Ui.
Chifu Mkulu Bungubungu Bwambwalu la mabwambwalu siku zote. Kuna mgeni wako huku anakusubiri.
Mna bahati sana makwini. Nikija raundi nyingine sitaongelea hapa nje. Tutagusana nyama kwa nyama.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Ah, kwa kweli ni hakuna matata. Kujiamini ndio ushindi. Leo ndo nimeamini ule msemo unaosema kwamba usidharau miguu ya kuku ndio imebeba mboga. Kweli Shemtoi ni kimbavu, lakini kauli zako na maneno yamefanya tushinde.
Kimbavu tamu. Tushubiri raundi ya pili ya nyama kwa nyama.
Mke wangu Mwahija, nimekuoa kwa mahali nyingi wewe, ng'ombe 12 kwa hamda la kiuno. Umenificha mambo mangapi wewe? Nakuuliza swali usinitolee macho. Umenificha mambo mangapi wewe?
Mimi nakutolea macho kwa sababu sikuelewi mme wangu. Hilo swali sijalielewa. Unaniuliza kwamba nimekuficha mambo mangapi? Mambo yapi? Mbona mimi sijakuficha jambo lolote lile?
Haya, tufanye hilo swali gumu kwako. Huelewi ninachokuuliza, hunielewi. Haya, nakuuliza swali rahisi. Takataka ngapi mmefanya na bungubungu?
Mme wangu, lakini tulishazungumza hayo mambo yakaisha. Nilikwambia mimi nilikuwa sijitambui, nilikuwa sitambui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo sijui ni vitu vingapi ambavyo amenifanyia, lakini tangu nianze kujielewa hajanifanyia chochote kile.
Mficha uchi hazai, eti mficha uchi hazai. Mficha maradhi kifo humuumbua. Mke wangu ulinificha, ulinificha wewe kwa sababu bungubungu nimekutana naye uso kwa uso, likanieleza mwanzo hadi mwisho kwamba limeichapa na siwezi kulifanya chochote kile. Sasa ule ni udhalilishaji. Ni bora tu ungeniambia ukweli kwamba bwana lile limenifanyia tukio la ajabu. Hilo swala la kunificha mimi ndo limeniuma. Kwa nini hukutaka kuwa mkweli? Sasa mimi unajua nimeonekanaje kwa yule bwana? Kaniona mshangazi niliyepitiliza. Mke wangu, sijalipenda hili swala.
Mme wangu Kombo, basi naomba unisamehe. Mimi nilikuwa sijitambui wala sikumbuki kama amenifanyia hilo tukio.
Basi ungeniambia tu kwamba kaichapa, maana mimi nilikuwa najihabwanga mbele ya mwanaume mwenzangu aliyekufanyia tukio la kikatili. Eti oh, mke wangu kajitunza, hujaichapa, kumbe bwana imechapwa.
Basi baba yaishe, usinikumbushe hayo machungu.
Lakini kaichapa.
Ndiyo kaichapa.
Kunyangisi hui.
Bimlola umetuletea Slay Queen.
Densa sio densa, mwimbaji sio mwimbaji.
Huyu mjomba Nchumali kwa ya master kabisa.
Huyu aende kwenye kumbi za starehe. Mnakwenda mbali sana mabwana.
We kwa ya master tu kwetu.
Msiniite kwa ya master. Sasa nakwenda kuichukua kasri, na nikiichukua kasri mjue kwamba mimi mjomba Nchumali ndiye nitakayekuwa chifu wa enzi na enzi.
Na mimi Bimlole ndiye nitakayekuwa mke wa chifu.
Kwa shefu gani?
Mate, labda mimi Bikachala nizikwe. Huwezi kujimilikisha kwa namna hiyo. Kwanza ulimsikia alivyosema? Alisema kwamba hapashagi vipolo. Huwezi kuwa naye tena mjomba Nchumali.
Naweza kuwa naye.
Huwezi, yule mwanaume ni wangu sasa.
Wako kwa sura gani wewe?
Mnatupigia
Kelele bwana na umalaya wenu, umalaya tu kupiga mswaki ya.
Nani apige mswaki?
Unabisha nini? We Bikachala, mara ya mwisho lini kupiga mswaki?
Sijui jana.
Hujapiga.
Mbona sura ngeni? Who is this guy? Na sio guy, this is old man. Who is this old man?
Huyo ndo umeagiza nimlete mkuu.
Aha. Huyu ndiye aliyekuwa na bwabwaja huko kitaa kwamba mimi ni chifu kinyesi, kiti changu kimenajisiwa, hakina thamani. Sasa nataka nimuonyeshe thamani yangu. We bwana, unanijua? Oho, usinitolee mimacho kama umepakwa mapupu kwenye kishundu. Mimi nikiuliza maswali yangu naomba nijibiwe kwa wakati. Nimekuuliza unanijua?
Hekima ni kitu cha bure. Natangulia kuliona jua mie.
Mchekini huyu mchumba. Sasa kutangulia kuliona jua na utawala wangu mimi wa kibwambwalu vinahusiana nini hivyo? Nijibu, kutangulia kuliona jua Kunahusiana vipi na swali nililokuuliza Aisha?
Narudia tena mara ya mwisho, hikma ni kitu cha bure. Natangulia kuliona jua mie.
Kunyangisi. Sasa mi nakwambiaje? Utatangulia pia kuiona Sodoma na Gomora. Hebu pokea hiyo.
Mbona kama nimepiga kofi moto?